Sasa karibu katika spoti ambapo timu ya taifa ya walemavu itakayoshiriki kwenye raundi ya kwanza ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki kwa walemavu jijini Dubai itasafiri Jumamosi hii kabla ya kung'oa nanga kwa michezo hiyo kuanzia tarehe 7 hadi 14 mwezi huu. Timu hiyo inayojumuisha wachezaji 50 iliimarisha mazoezi yake katika uwanja wa Kasarani hapa Nairobi.
Kamati ya Taifa ya Michezo ya Olimpiki kwa walemavu inatumai kuwa idadi kubwa ya wachezaji itajikatia tiketi kushiriki kwenye michezo ya mwaka huu baada ya Kenya kuwakilishwa na wachezaji 19 kwenye makala ya mwaka 2016 yaliyoandaliwa jijini Rio, Brazil. Jumla ya wachezaji 50 watashiriki kwenye raundi ya kwanza kufuzu kwa michezo hiyo jijini Dubai. John Wambua atakuwa anashiriki kwenye mashindano ya mbio za baiskeli za magurudumu matatu kwa mara ya kwanza na ameelezea imani ya kutoa ushindi na kufuzu.
Sasa mazoezi imekuwa nzuri, hatujakuwa na shida yoyote, tunafurahia so far. Matarajio yangu ni kuwa nitaqualify kwenda Tokyo this year.
Zoezi imekuwa mzuri so far, tuliingia kambi, kila kitu imekuwa salama. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na pia tunashukuru serikali kwa yenye imefanya, na tunajua inaendelea kufanya mambo ambayo imeahidi itafanya.
Since corona ianze, hatujafanya mazoezi nje kabisa. Hata vile tulibeat time ni Mungu. Kuna wengine wale ambao tungeweza kukua nao, lakini hatuko nao kwa saizi. Manake ile time ambayo ilikuwa imewekwa hawakufika. Watu wali relax sana wakati wa corona. Lakini na hope sasa vile tumeresume, wengi watafanya mazoezi na mambo itakuwa tu sawa.
Wanariadha wengine watakaoshiriki kwenye michezo hiyo ni Samuel Muchai, Wilson Bii, Nancy Chelagat miongoni mwa wengine. Katika michezo ya Olimpiki kwa walemavu ya mwaka 2016, Kenya ilitwaa nishani 6, 3 za dhahabu, 1 ya fedha na 2 za shaba.
If one person makes it, the team makes it. If all of them makes it, we are going to make it. And it's not for the para, it's for Kenya team.
Timu hii ya taifa inatarajiwa kusafiri kuelekea Dubai Jumamosi hii ambapo inatarajiwa kushiriki katika mashindano ya kufuzu kwa michezo ya Paralimpiki ambapo raundi za pili, 3 na 4 zitaandaliwa katika mataifa ya Uingereza, Tunisia na Morocco baadaye mwaka huu kabla ya kung'oa nanga kwa mashindano makuu yatakayoandaliwa jijini Tokyo, Ujapani. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka uga wa Kasarani jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.